Sioka, KTN, Makueni.
Thanks, Nzioka. Moving on, residents of Githobokoni Ward, Gatundu North in Kiambu County, are grappling with a range of unresolved disputes, including land and boundary conflicts, family feuds, children's rights violations, and theft of farm produce. Many shy away from seeking justice in court, citing the high cost of legal services, the slow judicial processes, and fear of engaging with the legal system. According to legal experts, this has allowed minor issues to spiral into violence. Speaking during a free legal aid clinic held at Gathaiti village, lawyers observed that widespread lack of legal awareness continues to fuel the problem. The clinic is part of broader efforts to bring legal services closer to communities and prevent further conflicts.
Furahia sana kwa venye mawakili wamekuja huku kwetu na wameelimisha wananchi umuhimu wa kutumia sheria, sababu sheria imetengenezwa ili iweze kusaidia mwananchi, lakini si ya kukandamiza mwananchi, ili aweze kujua rights zake, ajue venye yeye anafaa kuhandle mwenzake, waache hii vurugu vurugu kidogo kidogo ambayo sisi tunaweza solve hapa.
Huku kwetu Gathaiti watu wako na mashida, na si huku kwetu tu, huku gesha usage nini ushago watu hawajuagi mambo mingi sana yana huko nje, na wanasumbukaga sana, wengine wamefinyika.
Kuwa na legal aid yenye ilikuwa ya bure. Mawakili wenzangu wamekuja, tumeweza kuona watu wengi wenye wamekuwa na maswali zao wamejibu, na watu wamepata hiyo fursa ya kujua chochote kinachoendelea cha sheria ama maswali yote walikuwa nayo.
I'd like to advise people and know that for them to know that you don't need to go to an advocate with the thought that we will end up in court. Two, I don't need to go to an advocate because it will be so expensive. No, you can actually just walk in to an advocate and find a solution even from the front office before even you see the wakili.
Moving on, angry Kilifi leaders have now initiated